They actually go down with the full squad in tonight's match.
Kwanza timu zote mbili hizo hapo zikiwa tayari kabisa kwa kadhalika wakiwa na alama mbili. Kikosi cha Azam FC Benedict Haule, Lusaju Mwaikenda, Awesu Awesu anakwenda kwanza pamoja na Idd Kipagwile, kikosi ambacho kinakwenda katika mfumo wa 4-2-1-3. Vivia Bahati kocha ambaye anakwenda kukinoa kikosi hiki. Inaonekana kikosi cha Messager Ngozi kutoka Burundi, Onesimo Rukundo, Joseph Kashindi, Cedric Orase Ngadani. Mfumo wao kama kawaida wao ni 4-4-2 chini ya kocha huyo Jimmy. Picha pamoja na waamuzi wa Malong Ring, mwamuzi wa kati Mfaume Ali pamoja na Daud Kitu Roberts. Imewekwa mpira mrefu sasa kule mbele. Haya, oh, walipishana nao ule mpira. Tevo na ukishatoka. Samuel Jackson Ondeti. Taarifa ile imekwishalia. Yuko chini Awesu Ali Awesu. Kwenda kuchezwa foul Awesu. Shanyanyuka kwenda kupambana na Ibrahim Karim. Zingi Imara. Ni Raul vya Mungu. Kadi ya njano. Kwenda kucheza vibaya Raul vya Mungu. Yuko pale chini. Raul vya Mungu kwa anakwenda kupambana, kaenda kuwekewa munda ile na Oscar Godfrey. Tayari washekewa 1-2 inapigwa, lakini mpira unakwenda nje ule kona. Kidani anakwenda kuchunga kona ile. Kona mbili mbili. Haya, Cedric Kidani Urasenga, kona hiyo inapita. Mudir Akbar cheza tena anakumba kwenda kubabatiza. Kayo kazuri sana unacheza mpira unaondoshwa. Weka maji vizuri kweli kweli Emmanuel Charles. Kayo kazuri sana unacheza mpira unaondoshwa. Weka maji vizuri kweli kweli Emmanuel Charles. Amini Abdul. Awesu tena. Imefika ile. Masud Abdallah Hamad. Haya, anapita nao sasa. Inawekwa vipi? Pasi nzuri sana anapoteza oho. Tena nyingine kambani. Idi Bahati Kipagwile anakwenda kutangulia tena. Anawafunga hapa Messager. Ambe Johnny Bebe. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Theonas Tepse Evans. Idi Bahati Kipagwile akaiweka ile kambani. Mashabiki wa Azam FC supporters. Wao kazi ni moja tu kule. Idd Kipagwile akiwa atanguliza Azam FC. Sio huyo Abdul Karim Amiri Popat pamoja na Omar Kuwe wako hapo. Paul Peter. Idd Kipagwile alikwenda vizuri Theona Tepse Evans akaiweka kapita kwa Paul Peter. Kamkuta Idd Kipagwile akaiweka kambani. Alifanya kazi kubwa huyo Theona Tepse Evans. Wanatangulia Azam FC. Ni ndefu akizimana. Haya tena vya Mungu Raul. Vya Mungu kwa kubabatiza mpira na kwenda nje. Raul vya Mungu pamoja na Mudir Akbar watu hiyo hapo vya Mungu Raul. Mchezaji mmoja hatari sana. Message ile kona mbili kwa Azam FC. Haya anagonga kichwa mpira unaondoshwa. Naweza sema upigwe kuelekezwa Message. Ilikishatoroka kule dhidi ya wachezaji wawili wa Azam FC. Ismail kashapita. Ismail anapita. Oh, mpira unakwenda nje, unaotoa. Alikuwa anakwenda Ismail Nzingiyimana, kama ingekuwa katikati ya lango kusema tayari shajiweka boko. Vivia Bahati akiwa anatoa maelekezo kwa vijana wake. Kigoma kimekolea.
Benchi la the hey, jua sana vya Mungu cheza kule mlinda mlango Benedict Haule. C Evans kaiweka nzuri sana, imefika ile Paul Peter kaenda kutoa nje. Paul Peter, nafasi tena nyingine kwenda kubabatiza ule mpira unakwenda kwenye mikono ya Benedict Tani kule ulipotoka kaurudisha. Haya tena vya Mungu katoa pasi nzuri sana kwenda kuonana wenyewe, wana tena na mbele kwisha otea, ambaye ulikwisha otea, waliweka ile mpira ule, lakini wakati anakwenda kupiga mpira pale Olivier Baizchaz kaitumbukiza ndani, imefika lakini inakuwa ndefu mno na mpira unakwenda nje. Nafasi tena vya Mungu kwa Mudir Akbar, anawekea sasa Ismail Zengimana, amekiwa tena Mudir. Mudir cheza kule mlinda mlango, nafasi tena nyingine wanaweka kamata mlinda mlango Benedict Haule. Hatari hawa vijana, Mudir Akbar pamoja na Raul vya Mungu. He. Hiyo hapo ikaja tena kwa Ibrahim Karikera Tepsi Evans. Oh, tayari imekubali ile, lakini inakuwa ndefu sana. Mwamuzi anasema ni foul. Hiyo hapo. Pamoja na kwamba mpira ulikwisha pita, lakini advantage vile vile. Hey. Ndio alipita na zote. Mudir Akbar. Anaikwa ndani sasa kwenda kucheza, unaondosha kwenye hatari. Bado nafasi kwao Messager Ngozi. Inapigwa kule Cedric Dani. Mwamuzi anasema mmeucheza. Cedric Dani. Mpira wake ulikwenda kubabatiza. Jaribu kuondoka nao. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema ni foul. Ibrahim kisha nyanyua kule mbele, unagongwa kichwa, anaondosha kule, nafasi tena kwenda kuondosha ile ngoma. Oscar shatumbukizwa ndani, unakamata mlinda mlango Benedict Haule. Kishapiga chinga ya kwanza, kaika pembeni vizuri, imefika kwa Emmanuel Charles. Cross nzuri sana, anagongwa kichwa, anaondoshwa na Adolf Kizima, na mwamuzi anasema hiyo ni foul. Abdul na Samuel Jackson Onditi. Pasi imekuwa ndefu sana ile kwa Amin Abdul, kamata mlinda mlango Benedict Haule. Ale overlap kijana Amin Abdul ambaye ni mlinzi, mpira unakwenda nje ule. Cedric Dani, kona inawekwa ndani, nafasi tena, unagongwa kichwa, mpira unakwenda nje. Na supporters wa Azam FC bado kiwa wa moto kweli kweli. Kadi ya njano imeshika mwamuzi. Hiyo ndio foul alikwenda kuchezewa vya Mungu na Masud Abdullah Hamad. Shaweka ndani, kona anagonga kichwa, mpira unakwenda nje. Ni kwenda kuchonga kona ile sasa. Imeingizwa ndani, kamata kule mlinda mlango Benedict Haule. Ismail anasema ni foul. Joseph Kashindi Mudir anasema wamesukuma Mudir Akbar akiwa analalama kweli kweli.
Haya, Paul Peter anaambia endelea na shughuli yako, anaambia tayari ukisha potea tayari. Na Vivia Bahati amekaa tu pembeni kwa kocha huyo anaangalia tu yanayofanyika. Kocha wa Messager Ngozi, Vivia Bahati pande wa Azam FC. Tepsi Evans weka kona ndani, unagongwa kichwa, mpira unakwenda tena nje, style ile ile na mpigaji ni Fatak kapita nao sasa, nzuri sana nafasi kwao sasa. Messager Ngozi, Ismail Nzingiyimana poteza nafasi ile, bado inapigwa tena, mpira unakwenda nje. Wanapoteza nafasi ya wazi kweli kweli vijana hawa wa Messager Ngozi FC, mpira umekwenda nje. Hii sasa Paul Peter kaweka pembeni, imefika ile. Haya, anaweka ndani. Oh, mahesabu yalizidi kiwango cha kwenda nje ule tena. Alifatak wanakuja Mbirizi, mpira unakwenda nje, piga vizuri Ismail Nzingiyimana anawekwa chini, anawekwa chini, kadi nyekundu, kadi ya njano ya pili, kadi nyekundu. Emmanuel Charles anakula umeme. Emmanuel Charles, kadi nyekundu. Alikuwa anaondoka Ismail Nzingiyimana kutana tena na mguu wa Emmanuel Charles. Eric Rasenga kwenda kucheza, unaondoka, bado hajaondoka ule mpira. Haya, Mbirizi kichwa anaondoshwa tena, cheza tena foul Ismail Nzingiyimana kutana na Khelfin Abdul. Idd Kipagwile mfungaji wa bao. Mbirizi kamata mlinda mlango Benedict Haule, anaambiwa sasa ni foul, kadi ya njano vile vile, kadi nyekundu tena, akionyeshwa kadi ya njano, akikumbushwa, akipewa nyekundu Karekera Ibrahim. Naambiwa umecheza foul na ulikuwa na kadi ya njano wewe bana, ulikwenda kumshika jezi, kwenda kumshika jezi Wilbert John Mkimbu. Wanaondoka nao, wanapita nao. Mwamuzi anasema mmecheza foul vijana. Alifatak kwenda kusukuma hiyo hapo. Dakika zenyewe zimekwisha hizi. Naam, dakika 90 zinamalizika katika mchezo wa kundi B Cecafa Kagame Cup 2020-2021. Azam FC wanapata Kwa heri.